Yes, bana, sisi tuzungumze michezo. Wakati mwingine pia tunakutana hapa na lengo mama ni kuzungumza lugha moja kuhusiana na zile taarifa mbalimbali za kimichezo. Kikosi cha mnyama Simba, wao wanaita Lunyas, kikosi cha Simba Sports Club kutoka ndani ya ardhi ya Mama Samia Suluhu Hassan, ardhi ya Tanzania. Chenyewe kinajipanga kwa ajili ya mashindano ya kimataifa, lakini pia kwa ajili ya mechi nyingine ama mashindano mengine ambayo kimsingi wanakwenda kushiriki. Mimi na taarifa kuhusu klabu ya Simba, naitwa Nahodha Mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Karibu tuzungumze kuhusiana na taarifa hii ya kikosi cha mnyama Simba. Ni siku moja tu imepita mara baada ya timu ya Simba kurejea tena kambini kuanza mazoezi, lakini kocha mkuu wa Simba Robertinho amesema siku 30 za mapumziko zinahitaji mechi za kirafiki ili kuweza kuweka kikosi chake kwenye ushindani ambao unatakikana. Kumbuka yeye anachokisema hapa kocha Robertinho anasema timu imecheza mechi mbili na kupata mapumziko, nahitaji kuwa na mazoezi mepesi na ya nguvu pia. Lengo ni kuitengeneza timu ya ushindani ndani ya dakika 90. Itakuwa rahisi kama tutafanya mazoezi bila mechi za kirafiki. Kama kocha wa kikosi cha Simba analilia mechi za kirafiki kwa lengo la kuiweka timu fiti kwa ajili ya mechi ambazo zinakuja. Kumbuka Simba hatakuwa na mchezo wa ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara kwa mwezi wa tisa. Mwezi wetu wa tisa atakuwa na mchezo wa ligi kuu ya Tanzania. Kwa hiyo ana takriban siku 30 hapo za kujiweka fiti. Though pia katikati atakuwa na mechi za kimataifa, lakini inabidi ajiweke fiti zaidi. Kocha Robertinho anasema ameongea na viongozi kuhakikisha kwamba wanaitafutia timu ambazo zitawapa changamoto wachezaji. Lengo ni kujenga utimamu na kuwapa pia pumzi, kwani wana mashindano mengi sana ambayo yanakuja mbele yao. Naendelea kumnukuu kocha Robertinho, kocha Brazil, kocha wa soka samba na kikosi cha mnyama Simba, anasema kwamba nina kazi kubwa ya kufanya kujenga timu ya ushindani na hiyo na timu iliyo na pumzi ya kucheza dakika 90 bila kuwa na mabadiliko. Hivyo mechi za kirafiki na mazoezi ya mara kwa mara yatanifanya niijenge timu shindani na bora. Kazi ya viongozi imeisha, sasa ni jukumu langu kutengeneza kikosi imara na bora. Kwa hiyo kocha wa Simba ni kama analilia hivi mechi za kirafiki, lengo lake ni kuweza kuleta ushindani ndani ya timu, lakini pia kutengeneza timu kwa ajili ya mashindano kadhaa ambayo yanaikabili Simba. Kumbuka Simba anashiriki pia mashindano yale ya CAF Super League ambayo ukitazama tarehe 2 ya mwezi unakuja, mwezi wa tisa, draw yake itafanyika Jumamosi. Kwa hiyo draw itakwenda kufanyika, atajua anacheza na nani katika mashindano ya mwezi wa 10. Lakini hapo kuna mechi dhidi ya Power Dynamos kati ya tarehe 15, 16 na 17 ugenini, kabla ya tarehe za mwishoni za mwezi wa tisa kuja kurejeana hapa. Kwa hiyo ukitazama ratiba ya Simba unaona iko very tight. Kwa hiyo inabidi timu itengenezwe kulingana na ushindani uliopo na kwenda kuleta ushindani hasa katika mechi ambazo zinakuja. Kocha Robertinho aiomba Simba ama ameuomba uongozi wa Simba kutafuta mechi nzuri za ushindani kwa ajili ya kuiweka timu vizuri kwa ajili ya mashindano yanayokuja. Asante kwa kuwa na sisi, lakini kama bado nyumba yako haijapendeza, chumba sebule, Mama Sabrina Fashion wako jijini Mwanza hapa, na kikubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba unapata kila kitu ambacho kina hadhi ya kuwa kwenye chumba chako, ili kila kitu kiweze kwenda vizuri kabisa. Yani kila kitu ambacho kina ile hadhi ya kuwa kwenye chumba chako inabidi ukipate. Unakipata wapi? Ni kwa Mama Sabrina Fashion. Asante kwa kuwa na sisi. Hii ni VOT Media. Tembelea pia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Jina ni moja tu, VOT_media. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai. Uwe na siku njema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.